Kiongozi kwema?
Kwema kabisa. Habari ya kwako?
Salamu bwana, tuambie kwanza kwa majina yako tafadhali, lakini pia unajisikiaje kuweza kuwa mgeni rasmi katika hafla hii fupi ya kufungua au kuzindua tawi la Viva Ukombozi Family? Unajisikiaje wewe mwenyewe binafsi?
Najisikia furaha kwa sababu kwanza naitwa Clifford Rugora, ni afisa mwandamizi, afisa matawi na wanachama kutoka idara ya wanachama na mashabiki klabu ya Yanga. Nipo hapa kumwakilisha mkurugenzi wa wanachama, masoko na biashara, ndugu Ibrahim Samuel ambaye yuko safarini Mwanza katika uzinduzi wa tawi hili la Viva Ukombozi Family. Ninajisikia furaha kwa sababu kama afisa ambaye ninadili na matawi na wanachama, ninapoona tawi ambalo limekuja mwanzo kalipa vigezo na wakaenda wakatimiza vigezo na wakafanikiwa kuwa tawi kamili, maanake kazi yako ile unaoifanya imezaa matunda. Kwa hiyo ninafurahi kuwa mgeni rasmi katika tawi hili ambalo leo tumelizindua hapa la Viva Ukombozi Family.
Na labda lina wanachama wangapi sasa kwa mpaka kwa sasa hivi kwa figa, ili uweze kuhamasisha matawi mengine?
Viva Ukombozi Family wana wanachama 113. Katiba yetu inataka ili tawi liweze kuzinduliwa na liweze kutambulika rasmi na klabu linapaswa kuwa na wanachama kuanzia 100 kamili. Kwa hiyo wao wametimiza wanachama 113 na wanayo nafasi pia ya kuongeza wanachama wengine kwa sababu ukomo wa tawi kuwa na wanachama ni wanachama 500. Kwa hiyo leo tumewazindulia tawi hili wakiwa na wanachama 113 ambao wote wamelipa ada. Kwa hiyo ni furaha kubwa kabisa kuona kwamba Wote wamelipa ada.
na wote tayari washalipa ada.
Ndio.
Mara ya kwanza wamesema walikuja ukawapa vigezo, lakini tunaambia hili tawi pia lilikuwa limeanzia kwenye online, baadaye wakaja organize mpaka kufikia hivi. Ni hatua kubwa maana yake. Kitu gani ambacho au neno lako ambalo unaweza kuwaambia sasa tawi hili la Viva Ukombozi Family?
Viva Ukombozi Family nawaambia tu sasa wao wameshatambulika kama rasmi kama tawi la Yanga. Ni familia ya Yanga na wanapaswa kufuata katiba ya Yanga kama ambavyo inatuongoza kwenye masharti mbalimbali. Lakini niwaambie pia yale makundi mengine ya WhatsApp au makundi sogozi wanaita ya Yanga ambayo yana wapenzi wa Yanga lakini sio wanachama, wanaweza kuyabadilisha makundi hayo yakawa matawi kama ambavyo Viva Ukombozi wametueleza hapa. Walianzia kwenye WhatsApp kama kundi rasmi la mashabiki tu wa Yanga OAI, lakini leo wanatambulika kama wanachama, wana sauti kwenye klabu yao, wana uwezo wa kutoa ushauri kwenye klabu yao na leo ndio likafika. Kwa hiyo hata yale makundi mengine sogozi ambayo yako ni ya mashabiki wa Yanga, naambia pia waje klabu, tutawaeleza nini cha kufanya na watafanikiwa na wenyewe pia kuwa matawi rasmi ya Yanga.
Shukrani sana kiongozi.
Asante sana.
Bwana mwenyekiti, kwanza ongera, lakini pia utatuambia kwanza kwa majina yako, lakini ongera kwa hafla hii kwa kuweza leo kufanya shughuli ya kuweza kuzindua tawi la Yanga Viva Ukombozi Family. Unajisikiaje mwenye binafsi? Maanake ni hatua kubwa, maanake kuna masharti na vigezo ya kikatiba ambayo mmefanikisha mpaka leo tunaweza kuzindua tawi hili.
Shukrani. Kwa majina naitwa Hamis Malima, ni mwenyekiti wa Viva Ukombozi Family. Ukiniuliza kwamba najisikiaje, ni furaha iliyo kisiri bila shaka. Ukiangalia wapi tumetoka na hapa tulipo mpaka leo tunatambuliwa na klabu, si jambo dogo. Mambo yalikuwa ni mengi kwa binadamu, kuna kupishana kufanya nini, lakini kama kiongozi inabidi usimame imara na una dhima ya kuwaunganisha watu wote ambao unaona kwamba wewe uende nao na unaoendana nao. Kwa hiyo ndio msingi tu wa upendo. Kama tulivyoeleza hapo awali ni kwamba tawi letu liko very nuclear kidogo, ni kwamba kuna watu wako nje ya mikoa hii lakini wanachama wa Viva. Kwa hiyo upendo ndio umetawala zaidi mpaka kufikia leo hii, na hili ni jambo ambalo ni la furaha na amani kwetu sote. Kikubwa ni kuendelea kushirikiana.
Kama unavyosema hapo, wanachama wengi baadhi wengine wapo mikoani, lakini tunaambiwa asili ya tawi hili tunaweza kusema lilianzia online. Kulikuwa na changamoto gani kuhakikisha kwamba mpaka hichi kitu ambacho tunakiona leo kuweza kufanikisha?
Changamoto ni mbili kubwa. Changamoto ya kwanza ni imani, kwamba nani anakuamini aweze kutoa pesa kwa ajili ya kufanikisha zoezi la kuwa mwanachama. Kumbuke hapa tunahitaji pesa na hizi pesa zinaenda kuisaidia klabu moja kwa moja. Kwa kwanza mimi niwashukuru sababu nimekuwepo nikiasisi tawi hili tangu mwanzo mpaka leo hii.
Na bado wananiamini kuwa kiongozi wao. Kwa hiyo ni imani kubwa walionipa. Kama nilivyosema tulikuwa zaidi ya watu 200, lakini siri tulibaki watu 32 na wakaongezeka mpaka leo tuko watu 113. Kwa hiyo sio jambo dogo. Hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana ya imani. Lakini changamoto nyingine ni kwamba ni elimu pengine tulikuwa hatuna na watu wengi walikuwa hawana. Kwa nini awe mwanachama? Kwamba anakuwa mwanachama ananufaika na nini? Unamweleza mtu habari ya kuwa mwanachama anakuuliza mimi nitapata nini? Kumbe anasahau kwamba wajibu wake yeye ni kuwa sehemu ya klabu. Unakuwaje sehemu ya klabu? Ni kutoa mawazo yako lakini kuisupport kwa hali na mali. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Nafikiri kama unavyoona hata klabu, viongozi wa juu wa klabu wanatembea kila mahala kwenda kutoa elimu hii. Hii ni changamoto ambayo ni kubwa na inatakiwa isikome, iendelee. Kwa hiyo nashukuru tulitatua na maisha yanaendelea. Nashukuru sana.
Madam, kidogo tupate na Madam Kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Kwa jina?
Kwa jina langu naitwa Sheikha Mohamed, ni mratibu wa kanda ya Temeke na Kigamboni. Pia nimekuja kuzindua tawi hili nilikuwa kama mwakilishi kutoka makao makuu.
Tumekuwa tumekutana kwenye shughuli mbalimbali sana. Mimi nataka uniambie kwa nini kanda ya huku, tuseme mwakilishi wa kanda huku Mbagala Mbagala mpaka kuja huku sasa hivi watu wamekuwa na hamasa kubwa. Kwa uzoefu wako nini siri ya watu wa huku kuwa na hamasa zaidi? Kwa sababu kuona tawi kama ile ambalo lilianzia online mpaka leo watu wanaweza kukamilisha na linazidi ile figa 100 mpaka 15 na bado wanazidi wanachama kuongezeka. Wewe mwenyewe binafsi unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri kwa wanachama wengi katika kanda yangu ninayoiongoza, kwa sababu na sisi viongozi wa chini tunahamasisha na tunapambana ili timu yetu ifanye vizuri. Kitu chochote ukikifanyia vibaya huwezi kupata wanachama wengi, lakini timu ikifanya vizuri, ukisaidia, ukipambania, ndio inafanya vizuri, ndio ndipo utakapopata wanachama wengi. Kwa hiyo hii ni jitihada yetu sisi wanachama pamoja na viongozi na wachezaji wetu ndio imetufikisha hapa, na tuko pamoja, tunaisaidia Yanga na tutaendelea kuisaidia Yanga mpaka tutakapochukua ubingwa tena inshallah.
Ndio. Wewe kitengo chako ni cha kutoa zaidi elimu na kuhamasisha watu kuhakikisha kwamba wanajiunga wanachama. Manake unatoa elimu gani sasa kwa wanachama wapi? Manake wengine walishazoea mashabiki. Mshabiki ni tofauti na mwanachama. Ana sehemu ya kusemea, ana sehemu ya kushauri labda kwa mwenyekiti na wanaweza kufikishwa maoni yao. Tofauti labda na mshabiki popote anaweza kusimama na akatoa. Kuhakikisha sasa kwamba wanatoa maoni na wanaisupport Yanga kwa hali na mali kuhakikisha wanazidi kufika mbali. Elimu ile sasa ili aelewe majukumu yake ya kimsingi.
Elimu, kwa mfano ukiwa shabiki unakosa vigezo vingine makao makuu, lakini ukiwa shabiki, ukiwa mwanachama hai, kwa sababu kuna kadi za wanachama hai na kadi za mashabiki. Mashabiki mtu yoyote tu anopita, mimi nataka kuwa shabiki wa Yanga, lakini ukiwa mwanachama hai unakuwa na tawi, lile tawi linajulikana makao makuu kama hivi mlivyoona. Tawi hili hapa limekizi vigezo, wamepata ithibati. Ile ithibati usizania ya kitoto, ile ithibati ule ushibe ndio ipate ile. Ile ithibati uwe mwanamume kweli kweli kaka, si mchezo. Matawi yanapambana yana nini, hayafikishi kama hivyo. Kwa hiyo ni kuwajenga, kuwatengeneza na kuweka vizuri, ndipo unapata wanachama. Kumjenga yani kumwelimisha. Ukiwa mwanachama utafute tawi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, kuna mapunguzo pia, umenielewa? Kwa hiyo hivyo.
Bwana, nikushukuru sana bwana, tupo hapa tawi hili limetoka kuzinduliwa kama unavyoliona, lilikuwa linapendeza kabisa, tawi la Viva Ukombozi Family limezinduliwa leo hapa na watu bwana, wanachama wakiwa 115 wakizidi kuongezeka wananchi, na wameahidi watasapoti popote pale Yanga ilipo. Nipo na mwandamizi bwana, mambo vipi?
Fresh Kama kawaida.
Mtaalamu, shwari? Unajisikiaje bwana, leo Yanga inacheza dhidi ya Pamba, lakini mmezindua tawi. Hebu niambie hizo furaha mbili.
Hizo furaha mbili, moja tushaikamilisha. Kilichobaki hapa tunasubiri muda tupambanie matokeo ya pointi 3.
Ndio.
Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na hamasa tulionayo, mimi naamini tunashinda.
Tawi la Yanga Viva Ukombozi Family unadhani litakuwa limekuja na baraka baada ya kuwa tawi rasmi? Maanake mtakuwa mna mechi ya mtani na katika mechi za nyuma mmewafunga mfululizo kama mechi 4. Msije mkawa mmetengeneza tawi alafu ndo mkaanza kufungwa. Limekuja na baraka?
Yaani kwa sababu mechi kadhaa nyuma matokeo ya Yanga yanajulikana. Mpaka ya mwisho baada ya inayofuata ya leo, mechi ya mwisho inajulikana matokeo yaliyopatikana. Kwa hiyo leo matokeo yapo, na tarehe 8, mechi ya tarehe 8 tayari Mikakati yake ishaanza.
Imeanzia wapi?
Mikakati inaanzia klabuni. Klabuni mipango inaanza kuiandaa mechi kwa sababu naamini mechi hapa ni ya kwetu sisi ndio wenyeji. Kwa hiyo mipango yake inaanza baada ya mechi ya leo, mechi inayofuata tunacheza na watani zetu, naamini pointi 3 zipo.
Lakini mara nyingi kwenye dabi mechi ambayo anakuwaga mwenyeji inakuwaga kidogo ngumu kwake, tofauti akiwa away, maanake mnakuwa kama mna pressure zaidi kwa sababu maandalizi mengi mkiwa mmefanya nyinyi zaidi.
Sisi hatuishi kwa wanasema wenyewe kwa kukalili au historia. Sisi kama kawaida unavyoona katika logo ya Yanga hapa nyuma mwiko. Kwa hiyo hatuangalii nyuma sisi kuangalia labda tulipoteza au inakuaga hivi historia. Sisi tunaangalia tunachokiendea kwa sasa. Kwa hiyo sisi tunaendea ushindi, tunaendea kutetea ubingwa.
Mchezaji gani wewe wa Simba ambaye anakufurahisha sana kiukweli kabisa unasema huyu ni mchezaji mzuri?
Kwa sasa hivi au Kwa sasa hivi ambaye nikimwangalia naona ananivutia.
Kwa sasa hivi? Yaani Yanga tu bwana huyu tumlete.
Pale mimi naona Ahoua.
Ana kitu gani?
Next yani.